Kaumia basi Kwa sababu yake niache wengine hapana, hiyo mimi siwezi.
Alafu watu wote unawakataa. Sawa. EP yako mbona, kwa nini kwanza hamna collab ya mwanamke?
Collab ya mwanamke.
Tena nilisema tukiingia leo kwenye interview, yaani lazima Walter, kwa nini hujaimba na mwanamke? Eh? Waone.
Sasa yani wewe ndio umenifungua hata macho.
Mwanamke ukisikiza hivi, hata sisikii mwanamke humu ndani.
Sikufikiria hicho kitu kama utaniuliza kwa sababu, lakini pia this time sikufikiria.
Okay.
Lakini next time nafikiri Mungu atanisaidia, atanipa watu wa kufanya nao kazi. Na nafikiri tu huduma ya mimi na mwanamke kuwepo itakuwepo.
Sawa, sawa. Wow, safi. Hiyo nimeipenda sana.
Nafikiri kwa sababu niko karibu sana na majamaa. Tuko karibu sana masela, unajua zile.
Okay.
Nafikiri ile connection ndio maana tunakuwa hivyo.
In my life, I've never seen someone like you. In my life, I've never seen someone like you. Someone like you. The way you love me, hakuna wimbo nitaimba. The way you treat me, Lord, hakuna mahali nitakwenda. Nitakuwa nawe kama si wewe, Lord, ningekuwa wapi? Kama si wewe, Lord, ningekuwa nani? Kama si upendo wako ningeishi vipi? Kama si wewe, Lord, ningekuwa mgeni wa nani? For your love, nimekombolewa. For your love, for your love, nimetakaswa. For your love, for your love, maana nimeinuliwa. For your love, for your love, na ninalindwa. For your love. Umenipokea mizigo yangu.
Walter, una production yako na unafanya vizuri sana.
Naam.
Wakati unaanza safari yako ya muziki wa Injili, uliwahi kuwaza kwamba siku moja utakuwa na production?
Huwa tunakuwa tuna yale matamanio tu.
Okay.
Lakini unakuwa unawaza sasa sijui napataje. Unajua kipato tena unajua. Lakini kiu yangu pia hivi mimi nikija kuwa na studio mimi nitakuwa na rekodi usiku na mchana.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu akanipa hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo matarajio ya kila msanii, naamini msanii mwimbaji anayejielewa lazima atakuwa anatamani kuwa na production, kwa sababu zinasumbua sana kwa watu kutafuta pesa ukarekodi, utafute pesa ukashoot video, utafute pesa ndio uanze kuitoa.
Ndio. Na production.
Kwa hiyo unakuta hata utakuwa na delay pia katika kutoa kazi zako.
Okay. Iliwahi kukuathiri ile hali ya kusubiri wimbo wako kwa producer kipindi bado hauna production?
Yani tena hiyo, yani hiyo mpaka ilifika kipindi nataka tu nikwambie niliacha kwenda studio. Yani pamoja na kwamba nilikuwa na uwezo wa kwenda kurekodi, ila niliacha, niliamua tu kuacha.
Hatari sana. Okay.
Ili nitafute vitu vyangu, niwe huru katika kufanya kuweka kitu kwenye kutoka kwenye mawazo yangu kwanza.
Sasa. Okay.
Sababu pia ukienda kwa studio zingine labda niwe nataka touch ya mtu fulani, bana njoo nisaidie kupiga piano, njoo nisaidie guitar, njoo nisaidie kitu fulani.
Okay. Ndio.
Hiyo ndo nafanya sasa hivi. Lakini zamani sasa ukikutana na producer mawazo yake inabidi uyafuate.
Okay.
Yaani kama hiki akipendi bana, kuna watu unawalipa lakini anaamini kile anachokifanya.
Lakini si unamlipa? Yaani unakuwa umemlipa pesa.
Bana hivi ndo touch yangu afu nikipiga. Kuna producers ni wabishi. Unaambia bana mimi sitaki kitu cha sasa unanifundisha mimi, si umeshanipa kazi.
Yeah.
So hiki ninachopiga ni kizuri ndio kinafaa humu.
Oh yes.
Yeah.
Unaweza ukawa na production lakini usiujue mziki.
Kabisa.
Kwa upande wa Walter Chilambo, una production na mziki unaujua?
Mimi muziki naujua vizuri sana.
Sawa.
Yaani mimi muziki tena kwa kiasi pia nimesoma.
Hatari sana. Sawa. Katika kujua kwako mziki, ni chombo kipi cha muziki ambacho yani hata ukiamshwa sasa hivi ta unakipiga?
At least piano.
Piano. Okay.
Gitaa mimi sijui kupiga gitaa. Hapo watu wengi wanajua mimi najua kupiga gitaa. Mimi gitaa.